Nilikwambia mimi tangu jana. Haitoshi ile, haitoshi, ukaita ubishi, ukaita ubaha wako pale. Inatosha, inatosha. Haya sasa hebu angalia hapo unapopata tabu. Unatetemeka mikono kama vile umesonga ugali uliododa.
Ndugu yangu.
Ah.
Ndugu yangu.
Nini sasa?
Yaani hapa unaponiona sioni hata mbele. Yaani kila kitu kimegoma, naona duble duble tu.
Anakuwa lazima vitu lazima vigome. Unafikiri vitafanyaje? Lazima vitu vigome hapo. Hata tufanye mpango. Kwani tufanye mpango tuongeze hata kidogo basi tupate kushua mwili.
Hilo ndio jambo la msingi mimi ninaloliona.
Tunafanyaje sasa? Kwani hapo tuna shilingi ngapi?
Nakusikia.
Hebu angalia vizuri.
Kuna 900 tu.
900, 900, 900, 900. Hapo bado 300.
Bado 300.
Bado 300 wewe.
Ndio.
Tujaribu kuongeza huyu mama hapa tukopeshe.
Usijaribu.
Ha?
Usijaribu, mama atakumbusha madeni yake ya nyuma yote.
Ah, na iseni kweli. Maana huyu mama ni gaidi. Akiwa anadai pesa yake. Akiwa anadai pesa yake ni gaidi. Oh, simchokoze hata kidogo yani. Hata tuombe Mungu tu.
Hilo ndio Mungu amtupe mja wake.
Hapo tumrejee kwa Mungu ili tufanikiwe. Mungu Baba, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako.
Ami. Ami. Ami.
Utujalie tupate hela tukapate steam.
Ami.
Leo mmeanza kuloga asubuhi asubuhi leo eh? Amumpati mtu hapa kwa taarifa yenu. Haki ya Mungu.
Ametushtukia.
Siku ya mkosi ya mkosi.
Habari za saizi.
Ah, salama tu aise, karibu aise.
Asante.
Karibu mgosi.
Viatu vyangu vya hapa.
Sawa. Naomba hela kabisa.
Shingapi?
500 tu aise.
500. I see. Hii hapa.
Asante. Sasa haya, fanya mpango kaongeza haraka haraka hapa tupate hiyo nguvu na spidi. Changamka, usitetemeke sasa utadondosha hela hizo. Mama.
Unajua sasa mimi?
Lakini uzima kwenu eh. Nakuona huko. Sasa hapo ndugu yangu hapo. Sasa hapo naona haki itafanya kazi. Itafanya kazi kweli kweli yani. Maana si mchezo. Maana tulikuwa tuko boadi hapa. Hapo haki itafanya kazi tutakuwa tumechangamka sana.
Maisha kujiamini. Karibu mheshimiwa.
Makonde mmoja alilima shamba la mikarafuu, akalimwagia mbolea asubuhi, mchana na usiku. Siku moja wakati wa karibu na mavuno, Makonde yule alishangaa kuona shamba lake la mikarafuu limegeuka na kuwa shamba la mikorosho. Je, afanye nini? Akitazama shambani korosho zimenawili na bei ya kilo moja ni zaidi ya 5050. Aziuze akanunue pombe azioge, ama aitishe mpambano kati ya jogoo na batamzinga wazipige.
Eh? Jogoo na bata mzinga wanagombania nini sasa?
Jogoo na Batanzinga. Sasa unagombania nini hao?
Alafu shamba la karafuu na Makonde wapi na wapi jamani? Eh? Siku dula hii.
Kwani wewe unasikia huko?
Kwani sisikii?
Makubwa haya. Sasa hebu babu nikuulize kitu. Hivyo shamba la mkorosho na wewe hiyo au na karafuu ilikuwa Pemba ama ilikuwa Mtwara pale?
Enyi wasugua kucha kwa tupa, amini amini nawaambieni, maji ya kunywa kuchemsha ni bora kwa afya zenu kuliko hizo pombe pori mnazokunywa na mkaribu miili yenu.
Pombe poli?
Sasa na wewe akili usifanye kujua kila kitu bwana. Wakati mwingine jiangalie. Si kama hii hapa. Wewe unafanya hujui hii.
Kaka. Yaani muda wote mimi hapa natetemeka baridi, kumbe wewe pombe umeficha, mbona uko na roho mbaya kiasi hiko tena?
Usipige kelele basi na wewe unyamaze bwana mpaka mtaa mzima wajue.
Na ya nini kusimamia kucha wakati miguu imeumbwa kwa visigino? Ama kweli sauti ya Wema Sepetu itabaki kuwa ya Wema tu hata kama ataolewa na Mangostino.
Oh, actually, ili wigi ni 7,000 na hii sidiria ni 3,500. Mpasuo wa sketi yangu ni 12,000 for expensive.
Wewe sikia, unajua. Yule sio Tanzania lady tu peke yake. Yule dada anajituma unajua. Yule dada ana pesa unajua. Alafu ile ni binafsi yake, maisha yake. Sio kuingilia unajua.
Na hiko ndicho mnachokiweza watu wengi kwenye maskani zenu, kutwa kuzungumzia maisha ya watu kama hamna majukumu yanayowafuata katika maisha yenu. Jihadharini na motokali. Punguzeni kunywa pombe ili tumsaidie huyo mtoto wa pombe aijenge hii nchi vizuri. Kwanza, hizo pombe mnazokunywa kazipima nani? Ndio maana wengine mnapokunywa misura inawakauka na kuwa kama sura la nyani la fumaniwa ugoni. Shtukeni, kama mkiona supu ya dagaa haiwafai, karibuni Tanga mjini mje kunywa supu ya kabichi kwa chai.
Ila mkisikia puu, mwambieni Dr. Mwaka anamtafuta.
Kayayuka, ameyayuka
Sikieni, sio kama kayayuka. Shtukeni kama nilivyowaambieni. Mnakuwa kama mna akili na maisha yenu. Yaani asubuhi asubuhi mnaanza kulewa. Mnalewa asubuhi asubuhi. Sasa hamuoni kama mnalirudisha taifa nyuma? Alafu mkiona watu njiani jioni mnaanza kuwapiga vibomu. Oh blaza vipi? Ni aje mshua? Una buku hapo. Hivi mtaomba buku mpaka lini nyinyi wajinga nyinyi? Fanyeni kazi, acheni kuleo, mnarudisha taifa nyuma. Nipeni viatu vyangu nyinyi. Hiyo pesa kanyweni mfe mbele nyinyi. Ala.
Jamani, kasemaje yule?
Nani?
Nani huyu?
Si yule aliondoka.
Kwanza na wewe hapo, hebu unatuchanganya haki hata kidogo yani. Unatuchanganya haki ujue wewe. Unafanya unauza juisi, kumbe unatuuzia sumu hapa, huna maana yoyote hata kidogo. Ha!
Yamekuwa hayo.
Hebu niangalie kwanza na wewe.
Alafu namfanya kakaangu anazidi kuzeeka na kuwa kama nyani pole. Angalia sura lake hili.
Alafu wewe, nishakwambia siku zote sitaki utani na wewe. Kwanza wewe nasema ondoka hapa. Ondoka hapa, unafanya nini hapa? Unafanya unatuuzia juisi kumbe unauza pombe kali.
Mama, hebu nenda bwana, mbona unafanya maajabu ajabu?
Toka. Hakika nitakuchomea kwa polisi hapa ukikaa wewe. Ondoka hapa haraka.
Jamani, sikijua kisha utanyasi.
Ondoka hapa bana.
Mtume.
Ah, kumbe haja kukimbia na nini? Mwanga hapo kimbia yule. Ah, anachomoka huyo.